Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Bado halijakaa vizuri. Moja, mbili, tatu. Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Amen.
Jamaa, mimi nimemtangulia tu, lakini ndivyo hivi.
Kuwa hakuna Mungu, herufi kubwa, mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Hayupo.
Hakuna. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Kisha akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika ile wilaya ya Babeli, wakawa ndio mabwana mkubwa, kwa sababu wamemwonyesha Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Asante sana. Kama walivyokuwa kina Shadraka na Meshaki na Abednego, hawa vijana walikuwa na msimamo mkali na walikuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Bwana. Hawa vijana walikuwa tayari kujisacrifice, kujitoa maisha yao, kwa sababu unajua, ngoja niwaambie, walikuwa hawajawahi kuona katika historia yao ya maisha yao kwamba kuna mtu yeyote aliwahi kuingia kwenye tanuru la moto akatoka. Lakini Mungu wetu tunayemtumikia tunajua anashinda makali ya moto iliyochochea mara saba. Yeye Mungu wetu anaitwa moto ulao. Haleluya! Haleluya! Nisikilize sasa, hebu nisikilize. Wakasema vitu ambavyo vilisababisha mlipuko ule, wakasema Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mkono wako pia na moto huo uliouweka wewe Nebukadneza. Kwa ajili ya msimamo wa hao vijana walisababisha mlipuko mkubwa sana katikati ya utawala mzima wa mfalme Nebukadneza. Na Meshaki na Abednego, kwa sababu ya vijana wenye msimamo mkali, moto wa mbinguni umelipuka. Na Nebukadneza asema waheshimiwe hawa na wapa promotion, vyeo vya hali ya juu katika wilaya nzima. Basi ahimidiwe Mungu huyu aliyemtuma malaika akawaokoa hawa. Na sasa hivi natangaza katika wilaya nzima ya Babeli na dunia nzima, mtu yeyote asiseme chochote juu ya huyo Mungu isipokuwa kwa Mungu huyo wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Maana yake miungu yote ya Nebukadneza, Nebukadneza mwenyewe aliifuta, halafu miungu ya watu wengine akaifuta, na imani za watu wengine akafuta, akainua Mungu aliye juu, mwenye uwezo na mamlaka. Ni mwenye uweza sana, ni mwenye nguvu sana, ni mwenye mamlaka sana. Halafu Nebukadneza anasema hivi, sikiliza, koti vizuri Biblia, anasema hivi, hatukutupa watu watatu, asema tulikuwa watatu, asema lakini mimi naona wako wanne, ila yule wanne sio wa kawaida. Huyu anaonekana ni mfano wa sura ya miungu. Alishuka mwenyewe. Nasema hivi, alishuka mwenyewe, aliyewainua akina Shadraka, Meshaki na Abednego, alishuka mwenyewe, mwenye mamlaka, na ndiye alimeza yale makali ya moto. Akasema moto unaruhusiwa kula kamba za miguuni na kula kamba za mikononi, lakini usiku mzima sisi tunatalii humu ndani, moto kimya, na moto ulikuwa kimya. Kuna Mungu awezaye. Nasema Mungu wetu.
Tuna Mungu awezaye, tuna Mungu aokoaye, tuna Mungu atendaye makuu, tuna Mungu anataka mabibi, anamtafuta mtu, anamtafuta binti aliyejitoa, anamtafuta kijana aliyejitoa, anamtafuta mchungaji aliyejitoa, anamtafuta mwinjilisti aliyejitoa, anatafuta watumishi katika kizazi waliojitoa, ili ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu ambaye